Nyingine wa kawaida sana. Mimi ninachokwambia, mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano naweza nikawaambia pia kitu kingine, kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa. Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Paul Jobe aliyechangamka, hakuna kitu. Unanipata vizuri? Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakuelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza. Ameterminate mkataba yeye mwenyewe. Leo ukiangalia Ateba anakosa magoli ya ovyo kabisa. Ni jambo la kusikitika. Wanasimba watu wakashangaa sababu timu yao imepata alama 3, si ndio? Maana yake leo kiuhalisia Simba ilikuwa na deserve kushinda goli hata 8. Lakini kulingana na ubora wa wachezaji wao kufanya makosa ya ovyo kabisa. Yes, leta swali hapa. Kama lipo leta swali, hamna nendee kwa watu wengine.
Elie Mpanzu goli lake la kwanza limesaidia kiasi.
She Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu mmoja Pacome 6. Amini ninachokwambia, She amini ninachokwambia. Mpanzu afurukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kumrudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu. Huwezi kunielewa kama mpia timu. Paipata vizuri. Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unajipata ninachosema? Kwa ni tofauti wao. Kwa namna ambavyo Mpanzu anachokifanya, tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alokwe. Lakini kwa hiki ninachokiona, anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu wa Young Africans yeye alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote kuona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa. Ile story ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyo kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Pacome assist mbili.
Ya Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Yes, siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.
Mbio za ubingwa
Mbio za ubingwa ni tamu, na moja kati ya kitu bora ambacho tunachokiona msimu huu ni kuona kwamba kuna mpishano mdogo sana. Yaani ukijichanganya wenzako wamekaa. Naweza nikasema ni msimu wa kwanza ambao kwenye kizazi cha miaka 2000 kila mmoja anaona, yaani Simba na Yanga zinapishana kwa masaa kileleni. Maana yake ushindani au mbio za ubingwa ni tamu msimu huu. Huenda zikaamuliwa watakapokutana wao kwa wao. Lakini kama ikiendelea hivi kwa Young Africans kucheza kama wamelala Sinza, sitaki kesi baadaye. Kama ikiendelea hivi Yanga wanacheza na hangover zile, ni kama wametoka kumwagilia moyo. Watakapokutana timu ambazo zina intensity ya maana kukaza kweli, inawezekana Simba ikachukua ubingwa. Amini ninachokwambia. Kama Yanga ikiendelea na staili hii, vinginevyo wabadilike. Amini ninachokwambia.
Kuna nini wabadilike Yanga?
Ninachoweza kukisema kwa Young Africans kubadilika ni kuacha hiki ambacho wanacho kwa hivi sasa. Cha kwanza ni kuwafanya wachezaji kuwa pamoja katika muda wote. Simba sitaki kuamini kwamba kuna magari ya wachezaji wa Simba hapo. Hapana, si ndio? Lakini kitendo cha wachezaji wa Young Africans kukutana siku moja kabla ya game itakuja kuwa cost. Kipindi ambacho Young Africans anaupiga mwingi, si ndio? Hawa kwa wanashinda Evic Town kula kule, bendi zinakwenda kule. Si ndio? Wakaburudike huko kwa stoke huko. Wakija Kinondoni Sinza ndo haya ninayoyaona kwa hivi sasa. Wananipata ninachosema? Kwa wakiacha timu nyingine wa kawaida sana. Mimi ninachokwambia, mechi zake ni hizi mbovu mbovu hizi. Tazama ambacho anachokifanya ni cha kawaida. Mfano naweza nikawaambia pia kitu kingine, kwa maana ya kwamba hata hii Simba, moja kati ya kitu kinachonishangaza mpaka dakika hii, baada ya dirisha kuongezeka la kufanya usajili wa wachezaji wa kigeni, mpaka ile ukiangalia wapo wachezaji wa kigeni Simba wanakula tu mishahara, lakini fomu yao mbovu kabisa.
Unamtazama mtu kama Mukwala, ni Paul Jobe aliyechangamka. Hakuna kitu. Unanipata vizuri. Wewe kama unashindwa kushinda mechi hii ya Prison, unakuja kushinda mechi gani? Kwa sababu Simba nakuelekea ni kwenye knockout stage, robo finali. Ukitandikwa wasalimie, unashindwa kufanya jambo la msingi mpaka dakika hii. Ndio maana nikasema management za viongozi hawa waweke terms kwenye mikataba. Mchezaji kwenye mechi 15 hana goli, fukuza. Ameterminate mkataba yeye mwenyewe. Leo ukiangalia Ateba anakosa magoli ya ovyo kabisa. Ni jambo la kusikitika. Wanasimba watu wakashangaa sababu timu yao imepata alama 3, si ndio? Maana yake leo kiuhalisia Simba ilikuwa na deserve kushinda goli hata 8. Lakini kulingana na ubora wa wachezaji wao kufanya makosa ya ovyo kabisa. Yes, leta swali hapo. Kama alipo leta swali, hamna ndengo.
Elie Mpanzu goli lake la kwanza limesaidia kiasi gani?
She Mpanzu ni habari nyingine. Mpanzu moja Pacome 6. Amini nachokwambia, She amini nachokwambia. Mpanzu afurukuti, elewa Kiswahili. Mpanzu anacheza kitimu na timu. Sawa, Pacome ni sanaa ambaye yeye anataka kuburudisha na furukuta kivyake. Eleweni hiki kitu. Huwezi kunielewa kama mpiga timu. Paipata vizuri. Yaani Mpanzu ana move na timu. Sawa, Pacome anafurukuta kivyake. Sehemu ya kuachia achii. Unajipata ninachosema? Kwa ni tofauti wao. Kwa namna ambavyo Mpanzu anachokifanya, tangu mechi ya kwanza nilisema huyu Mpanzu anacho kitu na atafika mbali. Kwa ligi yetu ilivyo. Labda itokee labda alogwe. Lakini kwa hiki ninachokiona, anafanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana ndani ya Simba Sports Club.
Moja ya interview ya mwalimu wa Young Africans Mo alisema wapinzani wajiandae, yeye ni kushambulia muda wote, sio kupata sare.
Mimi nimwambie kocha wa Young Africans kwa kauli yake ambayo amesema. Anaposema kauli yake ni kushambulia, unapofukuza mwizi funga mlango. Mechi yake ya kwanza ikampalia kule Mbweni. Wanipata vizuri, kamfukuza nani? Kashindwa, si ndio? Maana yake na yeye ana kazi ya kufanya. Siku zote kuona kocha anaongea sana, safari yake fupi kwenye timu. Kocha anayeongea sana, safari yake fupi sana. Ni aheri uwe muongo kama Simba. Simba wao wanasema wajenga kikosi kama jambo lao kinyele kinyele. Unashangaa wanakuja kuchukua ubingwa. Ile historia ya kusema wanajenga timu inakuja kupotea. Sasa ni heri uje kimbinu kisaikolojia kuliko kuja kujisanua hata mechi ya kwanza hujacheza. Haiwezekani. Asipoangalia atafukuzwa mapema huyo kocha. Sijui kama Pasaka atafika naye. Kwa hali ninayoiona, tuombe dua.
Shomari Pacome assist mbili.
Yeah. Yeah, Kapombe ni beki namba 2 Tanzania ambaye hakuna wa kumzidi. Nishawahi kusema mapema kwamba hata Simba, uongozi wa Simba umeshindwa kutafuta mbadala wake. Mbadala wake ambaye amekuja Simba kajifunga, si ndio? Unakuja kuona kwamba Shomari Salum Kapombe ni beki namba 2 ambaye kwenye level ya Tanzania hakuna beki wa kumfikia mpaka dakika hii. Na umri wako umekwenda, lakini anachokionyesha ni kitu bora. Yes, siwezi kumshushia heshima hata kidogo. Amekuwa na kiwango bora sana katika miaka yote ambayo yuko Simba Sports Club.
Mbio za ubingwa unaona.
Mbio za ubingwa ni tamu, na moja kati ya kitu bora ambacho tunachokiona msimu huu ni kuona kwamba kuna mpishano mdogo sana. Yaani ukijichanganya wenzako wamekaa. Naweza nikasema ni msimu wa kwanza ambao kwenye kizazi cha miaka 2000 kila mmoja anaona, yani Simba na Yanga zinapishana kwa masaa kileleni. Maana yake ushindani au mbio za ubingwa ni tamu msimu huu. Huenda zikaamuliwa watakapokutana wao kwa wao. Lakini kama ikiendelea hivi kwa Young Africans kucheza kama wamelala Sinza, sitaki kesi baadaye. Kama ikiendelea hivi Yanga wanacheza na hangover zile, ni kama wametoka kumwagilia moyo. Watakapokutana timu ambazo zina intensity ya maana kukaza kweli, inawezekana Simba ikachukua ubingwa. Amini ninachokwambia. Kama Yanga ikiendelea na staili hii, vinginevyo wabadilike. Amini ninachokwambia.
Kwenye nini wabadilike Yanga?
Ninachoweza kukisema kwa Young Africans kubadilika ni kuacha hiki ambacho wanacho kwa hivi sasa. Cha kwanza ni kuwafanya wachezaji kuwa pamoja katika muda wote. Simba sitaki kuamini kwamba kuna magari ya wachezaji wa Simba hapo. Hapana, si ndio? Lakini kitendo cha wachezaji wa Young Africans kukutana siku moja kabla ya game itakuja kuwa cost. Kipindi ambacho Young Africans anaupiga mwingi, si ndio? Hawa kwa wanashinda Evic Town kula kule, bendi zinakwenda kule. Si ndio? Wakaburudike huko kwa stoke huko. Wakija Kinondoni Sinza ndo haya ninayoyaona kwa hivi sasa. Wananipata ninachosema? Kwa wakiacha.